Refresh.
BELLE9 amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV leo talking about how Young Killer alikuwa open na kuappreciate the fact kwamba BELLE9 ndiye aliyemtoa kimuziki na kumsapoti, na tuliona hata BELLE9 baadaye alirespond back positive, jambo ambalo ni nadra sana kuona wasanii wetu wakifanya. So BELLE9 is here talking about it and this is what he said.
Kwenye public kama vile ni kitu ambacho kilinipa moyo, nilijisikia vizuri na nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini pia nikaichukua nikaiposti. Unajua tunafanya vitu vingi, pia watu wengi wanatufanyia vitu vingi, lakini ikitokea mimi nimetoa shukrani zangu kwa mtu au mtu katoa shukrani kwangu mimi, ni kitu ambacho unamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kukupa watu ambao wanaweza kutambua na kukumbuka kile ambacho umekifanya kwao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu Young Killer ni mtu ambaye ana appreciate, hata tukikutana ni mtu ambaye tuko karibu, lakini siku ile kaifanya kwa public ni kitu ambacho yeah, I'm so proud na najisikia vizuri.
Na kutokana na watu kuipenda sana combination yako na G Nako, tulitarajia kuona album ya pamoja kati yenu au hata kazi mpya kutokana na ngoma zenu mbili mlizoshirikiana kufanya poa, speaking of Maole pamoja na Kichaka ya Saida Karoli, ila mpaka sasa hivi tunaona kimya. What happened?
Of course hatujakwama, lakini ile project ilikuwa ni ya uongozi wangu kabla sijamaliza mkataba. Kwa hiyo kwa sasa hivi labda nimtafute G Nako tufanye mimi na G Nako kama sisi, lakini uongozi ulitoa ile idea na ilikuwa iko chini ya uongozi wangu, kwa hiyo naheshimu na sikutaka kuongeza chochote baada ya mkataba wetu kuisha.
Ben Pol anajiita King of R&B. Unahisi yupo sawa?
Mtu akijiita jina lolote ambalo anajisikia kujiita, mimi naona ni sawa, kwa sababu yeye kajiona hivyo. Lakini mimi mashabiki huwa wananiita King sometimes, wananiita Pure Rhythm and Blues, yani ile pure R&B inatoka kwangu, so au ni majina ambayo unapewa, so kujipa jina ni simple, lakini nadhani best ni vizuri watu wakupe jina.
Kwa hiyo kati yako na Ben Pol, nani King of R&B?
Of course mimi fans huwa wananiita King, so I know about anyone.
Na inakusumbua kiasi gani kuona mtu anafanya kama wewe au kumsikia mtu ana sound kama wewe?
Mtu yoyote ambaye anajisikia anaweza kufanya kama mimi, it's cool. Sababu tunafanya pia kwa inspire watu wengine wafanye. Hata sisi pia tuliwasikiliza watu kama kina Brother Dully, Nurueli, watu kama kina Lady Jaydee, kina Nature, lakini finally tuka create kitu ambacho kikawa kina sound kama sisi, watu kama kina Stanboy, kina Makamua, QJ, kina Hardmad tuliwasikiliza. Yes, so mtu anapokuwa amefika kwenye point ambayo ana sound, watu wanasema ana sound kama wewe, it's a blessing. Yeah.
Refresh.